Neno gumu lisilowezekana kwa Bwana.
Yes. Mm.
Hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Bwana. Kutaja neno gumu kwa Mungu ni viwango vya kutomjua Mungu.
Yes.
Kusema hili limeshindikana ni viwango vya kutomjua Mungu.
Oh, yes.
Naongea na watu hapa. Kusema nimeabudu muda mrefu sijamuona Mungu ni viwango vya kutofika viwango vya kiibada. Si kwa sababu ya mahali ulipo, ni kwa sababu ya moyo unaomtafuta Mungu haujafika kwenye viwango. Hekalu hii, nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii. Haleluya. Kama moyo wako hauna Mungu unayemtaka wewe, haukumfahamu, utakaa kwenye nyumba hii, utaona yule anafunguliwa, utaona yule anafunguliwa, utaona yule anafunguliwa, na wewe umefungwa huko hapa. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu, Yesu na upako wake, Yesu na nguvu zake, yule Biblia inasema alizingatia wapi? Moyoni mwake. Sio kwamba alimkaribia Yesu, alizingatia moyoni mwake. Alipozingatia moyoni mwake, akafanya maandalio ya kutosha, akaenda sehemu ya tukio. Naongea na watu hapa. Alipofika sehemu ya tukio, hakuzuiliwa na chochote kikwazo cha kukutana na Yesu. Biblia inasema makutano yalikuwa yamemsonga, akalazimu kwenye makutano hayo aguse pindo la Yesu. Naongea na watu hapa. Haleluya. Unajua watu ni wengi leo, sijawekewa hata mkono. Sikiliza, mkono wa Yesu ukikuweka hapo, hapo hapo ulipo, niko hapa, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Maandalio ya moyo wako yakiwa tayari, hapo ulipo, Mungu atakufungua. Naongea na watu hapa. Alipomgusa Yesu, Yesu nguvu ikamtoka. Wakasemezana. Yesu akasema, ni nani amenigusa? Wanafunzi wakamwambia, kwa nini unasema ni nani amekugusa wakati makutano yamekusonga? Anasema mguso huu ni mtu aliandaa moyo. Siongelei walionisonga, naongelea moyo ulionigusa. Kuna kujaa kwenye ibada, kuna mioyo inamtafuta Mungu kwenye ibada. Uwe eneo la moyo unaomtafuta Mungu kwenye ibada. Nasema uwe sehemu ya moyo unaomtafuta Mungu kwenye ibada. Na mtu mmoja aseme amen kama tuko pamoja.
Amen.
Haleluya. Akaguswa, damu zake saa ile ile zikakoma. Zikakoma. Biblia inasema alitumia fedha zake kwa watabibu zikaisha, akauza alivyo navyo vikaisha, lakini hakupona. Nimesema hivi, utakiwi kutafuta uponyaji kwanza, tafuta Mungu aponyaye kwanza, ili akupe ufunuo wa uponyaji. Biblia inasema hakumjua Yesu wala hakumtafuta Yesu, akatafuta watabibu, akatumia vitu vyake vyote vikaisha, akauza mali zake zikaisha, lakini hakupona. Alipozingatia moyoni mwake, nitakwenda, si kwenda kawaida, hawamu hii nitakwenda nimguse Yesu. Hakutumia fedha, hakutumia chochote, akarudi amepona. Ninatangaza kwenye ibada hii, urudi nyumbani ukiwa umepona. Natangaza kwenye ibada hii, urudi nyumbani ukiwa umefanikiwa. Natangaza kwenye ibada hii, ukainuliwe na Mungu aliye hai, ukafanikishwe katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen ya nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, ukimpata Yesu kila kitu kinakaa sawa. Ukimjua Mungu unayemwabudu, Kiibada, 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 kiibada. Ndio maana ibada haina askofu, haina mchungaji, haina mshirika, haina mtendakazi. Ibada ni ya kila mmoja. Ibada haina dokta, ibada haina rais, ibada haina waziri. Yoyote kwa nafasi yoyote, usalama wako ni ibada. Ndio maana ikifika kiwango cha ibada, hakuna mamlaka inasimama. Kwa hiyo usimwabudu Mungu kimeneja. Si unajua kuna kumwabudu Mungu namna ya kipato ulichonacho. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba. Anashika mfukoni kidogo, anarudi, ninamjua. Halo, huku moyo ukikutambulisha una milioni 50 kwenye akaunti, yani hata njaa huisikii. Haleluya. Unachokosea ni hiki, 50 iliyoko kule, ukimaliza ninamjua usimpate, ndani ya sekunde ni upepo. Cheo, mamlaka uliyokalia, ukisema ninamjua na usimpate, ukapiga miayo ukarudi, ukaangalia saa, ukamaliza. Watu wanasifu, watu wanaruka, wewe unajifanya unatafakari. Hicho unachotafakari, ukimkosa huyo ni upepo. Unachotakiwa ufahamu, huyo ambaye anaruka, akiruka katika roho na kweli, akampata huyo, akaingia, akamjaza uweza, akitoka siku moja au dakika moja amejazwa kila kitu. Kasome kitabu cha Ayubu. Sekunde moja ya Ayubu alishatoka kwenye majivu, vidonda vilishakauka, ngozi yake ni ya mtoto mdogo, mali zake zimerudishwa mara mbili yake. Sekunde ya kusema ni yupo mtetezi, nimeinua macho, yupo mtetezi wangu yu hai. Ayubu alipomaliza kujua mtetezi wake yu hai, majipu yote yaliisha, aibu yote iliisha, umaskini wote uliisha. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa tunamwabudu Mungu, mwambie jirani yako, kaa mbali na mimi. Hii ni saa adimu kuliko vyovyote nilivyowahi kupa muda. Muda unaompa Mungu ni wa thamani kuliko chochote kwenye maisha yako.
Yes.
Na muda unaompa Mungu unatakiwa kutambua burudani kwenye moyo wako kuliko vyote vinavyokuburudisha duniani. Wengine hawajanielewa. Sikiliza, ibada inatembea na burudiko. Ibada inatembea na moyo wa kupenda. Katika vyote ulivyowahi kupenda duniani, unapofika kwenye ibada, viwango vya kupenda vinatakiwa vivuke vyote. Naongea na watu hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ibada inatembea na heshima. Vitu vyote ambavyo ulishawahi kuheshimu, ibada ni ya kwanza. Sasa kuna watu wanaabudu lakini hivi vitu hawana.
Hajapenda bado, hajasikia burudisho kwenye moyo. Hauna ibada, hauna ibada. Mungu hakai mahala penye uchungu. Mungu hakai mahala penye maumivu. Naongea na watu hapa.
Amen.
Haleluya.
Hey.
Ndio maana anayaganga majeraha yako, anayaponya majeraha yako ili yaondoke, alete burudiko. Lazima kwenye kumwabudu Mungu usikie burudiko.
Yes.
Yaani wakati mwingine unaweza kuwa unaabudu ukasikia kucheka tu. Yaani watu hawakuelewi. Unacheka tu, unafurahi, sio kicheko cha kawaida. Yaani unasikia kutabasamu, sio unaabudu umenuna, umekunja uso. Yesu hakunjiwi uso.